Diamond alimweka Rema kwenye 4. Diamond sasa akipiga simu kwa nani, kwa Rema atapokea? Rema. Rema analiza wazungu Marekani pale uwanja anajaza. Mtoto mdogo ndio 2000 yule. Nasoma sijui. Rema akienda Uingereza hapa anajaza pale zero nini pale 20 20 Arena. Si ndio? Mpeleke Spain pale. Rema juzi kati alikuwa Spain, sijui alikuwa wapi hapa. Analiza kule watoto kule. Uwanja umejaa, mtoto mdogo analeta dharau duniani. Unasoma sijui. Haya, wasanii wetu hapa nyimbo zao chomeka chomoa. Toa shuka peleka huku, peleka huku nenda huku. Hatuwezi kufika mjomba. Lazima tuambiane ukweli, nyimbo zetu ni matusi mengi. Kuna nazi sijui, kuna tena mimi nitatukana hapo, kuna watu huko, kuna nini? Yaani ni vitu vya hovyo kabisa. Nyimbo kama hizo ndugu yangu tutapata tuzo. Burnaboy huyu ambaye juzi ameanza muziki. Anapiga show UEFA, kombe la dunia, Yeye kapiga show UEFA wapi?
Burnaboy, Davido, Wizkid, Rema wanaonaje kauli za Diamond Platnumz anaposema kwamba mimi ni tajiri kuwazidi nyinyi?
Hawa wasanii unanitajia hapa kwanza hawana mpango kabisa na mitandao ya kwetu sisi, kwa sababu wanajua bongo wanaongea sana. Davido mwaka jana alikwambia kuna albamu yangu nilihitaji kuwashirikisha wasanii wa wapi? Wa Tanzania, lakini wasanii wa Tanzania wengi wao wana nini? Wana utimu. Unaweza ukafanya kazi na huyu ukajikuta umepoteza fans wa wapi? Wa huko, akakausha. Si ndio? Alimaanisha Davido. Sisi tunaongea sana kuliko vitendo.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, nimeona leo kwenye mitandao mambo ni mengi sana bwana, wadau mbalimbali wanabishana kweli kweli kwamba miongoni mwa wasanii ambao ni matajiri Tanzania na wamewazidi, yani msanii tajiri Tanzania na amewazidi wasanii wa Nigeria ni Diamond Platnumz, kwamba Diamond utajiri wake yani amemzidi Davido, Wizkid na wasanii wengine wa Nigeria. Nini mtazamo wako meneja Dingano?
Davido ana jeti tatu. Mwambie ana nini? Yaani Davido ana ndege hizo tatu. Anaweza kumwambia dereva wake, wewe bana washa ndege hapa twende France tukale chakula. Ehe, mwanetu.
Anaitwa
Mwanetu Mwambino ana helikopta. Magari yake yote used. Oya, chukua kitu kimoja. Wasanii wa Nigeria, si ndio bana, wameendelea sana ndugu yangu. Sawa, magari yao sio used, ni kilomita 0.
Diamond asema ananunua Bugatti.
Nisikilize nikwambie kitu, sawa bana. Wasanii wetu wana hela, mimi sikatai, lakini sio kushindana na Nigeria. Umeelewa? Mimi kibongo bongo ukiniambia msanii tajiri, ukiniambia Diamond nitakubaliana na wewe. Lakini sio Afrika. Unasoma? Hata hapa Afrika Mashariki hapa sijui kama anamzidi nani huyu Chameleone, Suzanne. Huyu Chameleone unayemjua wewe, anachongesha magari Japan, yeye mwenye kilomita 0. Yeye ana uwezo huo. Chameleone kamchongesha mwanawe gari Japan kilomita 0, yaani gari ya mtoto na ina kila kitu inaendesha barabarani. Wewe unaweza? Si magari ndio, unajua tusitake kushindana na Nigeria, sawa bana? Naweza nikasema kwamba Wizkid, si ndio bana? Mwaka juzi alinunua magari 14. Unasoma? Gari ya bei ya chini ni B1.2, si ndio? Sisi hapa tunaweza kununua gari ya B1.1. Hao wasanii wetu. Kuna barabara za kutembelea hapa na Ferrari hapa. Nikuulize wewe, Bugatti inatembelea wapi hapa? Umesoma. Mpaka Kariakoo pale watu usiku walale ndo waindi na waona usiku wanaendesha magari yao ya kasi. Tena saa 6 saa 7 usiku. Maana yake hatuna hizo barabara. Umesoma sijui. Na naweza nikasema kwamba sio kwamba watu hawana uwezo wa kununua magari. Wana uwezo wa kununua magari, lakini je, kwa barabara zipi? Matajiri wapo. Ila kwa wasanii hamna anaweza kununua Ferrari. Wewe nisikize mimi. Hawa wasanii wetu hawa. Huku umepata sijui koka, huku sijui chili, huku sijui nini, sijui nini, sijui nini. Madili yao yazidi zaidi ya milioni 50, 60, 70. Sawa. Davido anavaa Nike, sawa bana, chini ya dola 100,000. Hapo kashalipwa. Na ndio maana Nigeria mara nyingi wanavaa nguo plain. Ushafuatilia swala?
Okay. Kwa hiyo unapinga.
Sio ninapinga. Hana yeye hela. Hana hiyo hela. Sawa. Ile uchafu na yenyewe sio ya kwake, unaniambiaje atakuwa tajiri kwa shinda wenzake? Na so, unajua hata Forbes wanavotoa ile kitu, si ndio bana? Wanaangalia vigezo na masharti. Mwambino yupo. Charimind mwaka jana, mimi mjana. Ekote kawekwa. Yeye kakasirika. Ekote ana mchele. Yaani mchukue Mwambino muweke Ekote pale. Kwa sababu unajua kuna mchele wa watu wengi, alafu na mchele wa binafsi. Sawa. Sasa sio si hisa za watu. Sawa.
Yeye sio bosi. Yeye ni mkurugenzi na yeye ana hisa zake. Sawa. Kwa hiyo timu watu wanachukua ofisi yao. Ni vitu vya kawaida. Si ndio bana? Lakini mwisho wa siku hatuwezi kushindana na Nigeria. Sawa bana? Yaani hata Mwambino yule pale yule simpi hata huyo Davido, simpi hata na nani huyo, simpi hata Wizkid. Nampa Burnaboy tu anamchezesha. Burnaboy huyo ambaye juzi ameanza muziki. Anapiga show UEFA, kombe la dunia, Yeye kapiga show UEFA. Alafu niambia anamzidi kwa utajiri wa Nigeria. Lugha sasa hivi nikikuwekea hapa Rema hapa sasa hivi hapa Calm Down. Hebu nichukue namba za Calm Down hapa imeingiza kiasi gani, alafu chukua nyimbo za wasanii wetu Tanzania. Lugha itakuwa dogo ameondoka na hela nyingi. Anapiga show mbele ya Messi. Au utajiri wa Diamond, utajiri wa wanawake au wa watoto? Kama utajiri wa watoto na wanawake sawa. Afrika sawa. Diamond utajiri wa watoto, utajiri wa kuzagamua watoto zetu. Utajiri wa nao sawa. Lakini huwezi kushindana na Davido. Sawa, Davido juzi anakuambia yeye mpaka leo baba yake anampa pesa. Baba yake amempa milioni 800 juzi. Yaani utajiri aliokuwa nao Davido bado baba yake anampa pesa. Wewe unanyambaje Diamond akae meza moja na Davido afu Diamond awe tajiri kuliko Davido. Kweli ni kwetu, msanii wetu, lakini hatuwezi kufananisha na vitu ambavyo haviwezekani shehe wangu. Tunampenda kweli. Oya, Davido mashine nyingine jamangu. Watu wanapiga show UEFA, watu wanajaza watu kwa mama Malikia hapo, rafiki yangu Uingereza hapo. Diamond ameenda kujaza show wapi? Na ndo msanii wetu ambaye anaongoza kupiga makolabo mengi sana Afrika, duniani. Si Diamond? Ana wasanii wengi kapiga nao kolabo, lakini Diamond huyu akitoka hapa kaenda Marekani hajazi. Kwa nini? Kapiga kolabo na Rick Ross, Nio, si ndio bana? Na yule African Beauty nani anamuita yule? Sijui nani anamuita, na ana wasanii kibao au akina David, yani kapata bahati ya kupiga kolabo na wasanii wengi sana international. Lakini mchukue hapa mpeleke Uganda, akujazie pale uwanja wa mpira ule. Hajazi. Shida nini?
Kwenye 4 yuko Rema mle ndani.
Diamond alimweka Rema kwenye 4. Diamond sasa akipiga simu kwa nani, kwa Rema atapokea? Rema. Rema analiza wazungu Marekani pale uwanja anajaza. Mtoto mdogo ndio 2000 yule. Nasoma sijui. Rema akienda Uingereza hapa anajaza pale zero nini pale 20 20 Arena. Si ndio? Mpeleke Spain pale. Rema juzi kati alikuwa Spain, sijui alikuwa wapi hapa. Analiza kule watoto kule. Uwanja umejaa, mtoto mdogo analeta dharau duniani. Unasoma sijui. Haya, wasanii wetu hapa nyimbo zao chomeka chomoa, toa shuka peleka huko, peleka huko nenda huko. Hatuwezi kufika mjomba. Lazima tuambiane ukweli, nyimbo zetu ni matusi mengi. Kuna nazi sijui, kuna tena mimi nitatukana hapo, kuna watu huko, kuna nini? Yaani ni vitu vya hovyo kabisa. Nyimbo kama hizo ndugu yangu tutapata tuzo? Au utajiri upi ambao tunamfananisha nao? Tunamkosea sana, yaani tunawakosea wa Nigeria. Diamond ana pesa kitanzania, Tanzania hapa atatusumbua sana. Atatusulubu, lakini sio kwa Nigeria. Napinga.
Kwa hiyo kwa utajiri wa Diamond haufurukuti Nigeria. Kwa wasanii wa Nigeria kama Davido, Burnaboy, Wizkid, Rema.
Mwaka juzi Diamond mlikuwa mnamuoja nasema analipwa kwa sekunde. Afrika hii hamna mwanaume analipwa kwa sekunde, hata ufanyakazi serikalini. Katudanganya analipwa kwa sekunde, analipwa kwa masaa na analipwa kwa mwezi. Huo umekuwa shetani. Alafu Messi alipo kwa sekunde au muda gani? Ronaldo alipo kwa nini? Diamond naye anamlipa kwa sekunde. Kwa hiyo pale anawakaribisha TRA wamfuate, si ndio? Ana mipango mingi manake kodi hawezi kulipa. Kwa hiyo manake anajifunga mwenyewe. Toka ianzishwe hii Afrika hamna nchi ambaye mtu analipwa kwa sekunde. Labda kwa marehemu Gaddafi ambaye alikuwa analipa mishahara kwa mwezi. Tena kwa mwezi sio sekunde. Si ndio? Akatuongopea yeye ndo tajiri. Si ndio bana? Ana hela. Sasa wewe ndio kununua gari used kila siku garage. Wenzake wananunua gari kwenye ngamba. Kutoka Ulaya wanaleta hapa. Si ndio? Ukituambia una pesa tutakuelewa. Kwa hiyo kibongo bongo mwenetu hela anayo. Lakini huko na kunitajia Nigeria, huko hapana. Huko usiguse jomba. Huko kuna watu huko, oh, tabasiala nini.
Lakini magari anayomiliki Diamond unayaona.
Magari anayomiliki Monde nayaona ni ya thamani. Sawa, kibongo bongo. Nimekuambia kibongo bongo atatutambia sana. Kwa sababu ile V8 anaendesha ile. Davido kwenye yadi yake V8 hamna. Na ameshakwambia V8 mimi nikienda Dubai ninaendea wapi? Kwenye mbuga kule. Aliongea Davido. Kwenye yadi ya Davido V8 hamna. Sawa. Kwenye yadi hivi unamjua John Daz? John Don Jazzy.
Yes.
Ndio vijana wake na Rema kuna lugha. Oya. Yule brother ana pesa Davido akasubiri. Yule brother ana pesa Wizkid akasubiri. Yaani chukua Davido Burnaboy pamoja na wengine ndio wapate pesa za John Dazi. Oya, yule mwamba yuko vizuri. Nilifanikiwa juzi kumfuatilia maisha anayoishi. Sio poa. Tusishindane na Nigeria ndugu yangu. Kwanza wenzetu wametuzidi vingi.
Nina pesa kuliko Davido.
Wenzetu kwanza wametuzidi elimu. Sawa. Wale jamaa wamesoma sana.
Kwa Diamond hajasoma.
Diamond sasa amesha nani nini form 3. Sasa aliongea mwenyewe nimeishia form 3. Mwambie anahojiwa akasema mimi nimeishia form 3. Yeye mwenyewe kaongea. Harmonize alihojiwa amesema mimi nimeishia darasa la 7. Wewe wenyewe umeongea. Sasa unaniambiaje hapa Diamond hajasoma wakati mwenyewe ametuambia ameishia form 3? Sasa elimu ameipatia wapi? Harmonize ametuambia ameishia darasa la 7. Kwa hiyo wanazo pesa za kututambia tu kibongo bongo hapa, wanazo, lakini wasishindane hata tena sio Nigeria mbali, nenda Uganda tu hapo. Kuna vidume vina hela hapo. Hawa hawana hela. Mchukue kamilioni mweke pale, alafu uchukue takataka zako weka pale. Brother, sio poa. Wana pesa za kutulingia hapa Tanzania, lakini sio kushindana watu.
Ina maana kwamba Diamond hafiki kabisa utajiri wa Jose Chameleone.
Brother, kama mtu anahesabu pesa kwa plate, mtu anaenda kuchongesha gari Japan, anatoa hoda. Brother, unashindana nayo nini huyo? Tafuta hela. Sijui unanielewa? Yule mtoto wa Bakhresa marehemu yule, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Ambaye alikuwa anapenda kushinda shindana magari yule. Na ile gari yake kuwakawaka. Sawa. Gari ikiharibika, si ndio bana? Inapanda kwenye nini? Inaenda kutengenezwa mbele. Alafu wewe tusemaje? Yes, ndo ameenda kununua Escalade, sio Escalade ile kwa mtoto wa Bakhresa, si ndio? Ambaye ilikuwa inanyeshwa mvua pale. Akaichukua akaipeleka kwenye container akapeleka Dubai. Au nakosea? Unacheka nini sasa? Akatuambia amenunua milioni 400. Mtoto mwenyewe alivyoulizwa akasema mimi nimempa toka milioni 150. Amesoma sijui. Kwa hiyo matajiri unavyoenda wewe kuhitaji kitu, wao wanakuwa hawana shida na hela yako. Wanakuwa kama wanakusaidia. Mwenzako amenunua gari milioni 50, yeye anakupa gari kwa milioni 10. Umesoma sijui. Kwa hiyo tusidanganyane. Wasanii wetu hawana hela kupita wa Nigeria bado sana. Yes.
Burnaboy, Davido, Wizkid, Rema wanaonaje kauli za Diamond Platnumz anaposema kwamba mimi ni tajiri kuwazidi nyinyi?
Hawa wasanii unanitajia hapa kwanza hawana mpango kabisa na mitandao ya kwetu sisi, kwa sababu wanajua bongo wanaongea sana. Davido mwaka jana alikwambia kuna albamu yangu nilihitaji kuwashirikisha wasanii wa wapi? Wa Tanzania, lakini wasanii wa Tanzania wengi wao wana nini? Wana utimu. Unaweza kufanya kazi na huyu ukajikuta umepoteza fans wa wapi? Wa huko, akakausha. Si ndio? Alimaanisha Davido. Sisi tunaongea sana kuliko vitendo.
Mimi tajiri mimi.
Sasa unaongea unalipa kwa sekunde. Davido mwenyewe alipo kwa sekunde. Wewe unalipa kwa sekunde kwa nchi gani hapo? Kwa uchumi gani uliokuwepo Tanzania hapo? Uchumi upi wa kulipwa hapa kwa sekunde bro? Kampuni ipi itakulipa kwa sekunde? Akina Diamond, akina Harmonize, akina Alikiba, makampuni yanawafuata labda milioni 100, 150, unajua sijui milioni 70, 80, hivyo yani hivyo pesa wanapata, mimi sipingi. Sawa. Lakini hamna mtu atakaye balozi hapa kwa mwezi sijui kwa mwaka sijui akala milioni 700, milioni 800 bado. Hamna. Na kampuni hiyo bado. Hamna kampuni ya kichizi ya kumpa msanii milioni 900, milioni 800. Anatangaza kitu gani? Eh? Juzi kati hapa Davido amepewa balozi wa kutangaza kuna pikipiki fulani hivi na visimu. Pikipiki. Aliambiwa aondoke pale aende India. Akafunga mikataba akamwambia mimi siwezi kuja India, kama nahitaji njoo Nigeria. Wa India wamechukua jet wameenda Nigeria. Umenyelewa? Wameenda kusaini mikataba pale, wamempa laki, wa India wameondoka hao. Kibongo bongo hapa.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.